Mwingine, siku nyingine, nikiendelea kuzungumza machache ninayoweza kuzungumza kwa wakati huu kutokana na maswali yanayojitokeza baada ya changamoto nyingi. Lakini naomba mtambue dawa zinazotumika Afrika sio dawa zinazotumika Uingereza. Dhamira ni ile ile ya kupambana na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi, lakini dawa ziko tofauti. Kuna dawa unapewa bure na kuna dawa unanunua. Miaka michache iliyopita nyuma nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja ananiambia kidonge kimoja ni 20,000 ya Tanzania. Sasa piga hesabu, una miaka 10 unakula kidonge hicho. Piga hesabu utakuwa na miaka 30 unakula kidonge hicho. Majumuisho utakuwa nayo wewe mwenyewe. Lakini kuna kuchoka kutumia dawa. Kuna wakati dawa zinashindwa kuleta mafanikio. Inategemea miili ya watu. Lakini mwisho wa yote inafikia sehemu unafeli, na 90% imefeli. Na ni mitazamo tu, kama mitazamo waliokuwa nayo baadhi ya Waafrika kwa kuamini ukiwa na virusi hakuna dawa. Hakuna dawa kwa sababu wataalamu hawajagundua dawa. Na ukiuliza wataalamu ni watu gani, hasemi wataalamu wetu wa ndani kwa maana wanasayansi wetu au watu wetu wa ndani, atasema wataalamu ni watu kutoka katika mataifa labda Israel au Marekani au Uingereza na mataifa yale ambayo yameweza kujikimu katika matatizo mbalimbali ya kiuchumi au wameweza kujitosheleza kwa asilimia kubwa kwenye matatizo tofauti tofauti ya kimaradhi. Hazungumzii watu wake wa ndani. Na hata unapotokea mtu wa ndani unaonekana ni mtu usiojiheshimu, ni kichekesho wakati wowote ule, ni mtu ambaye anayepuuzwa kwa sababu hatujiamini. Ndio maana leo unaona watu wanatafakari namna gani gharama za maisha zimepanda, anatokea mtu anazungumzia kinywaji. Unaona namna gani watu uelewa wao jinsi ulivyo. Tuache huko. Huu ni utangulizi wangu katika siku ya leo. Nukta yangu ya leo ni moja tu. Nina kawaida ya kuzungumza kwenye mitandao, na kabla sijasema, watu wengi wananiambia, TR Msigwa, uwezo wako ni mkubwa. Wakubwa hawa duniani au kupitia majamaa zao na watu wao katika hizi nchi za Afrika wanaweza wakawa chachu ya kupoteza maisha yako kutokana na jinsi unavyokuwa huru katika mitandao. Napokea simu nyingi na haikosi kwa siku kuwa siku simu ya namna hiyo inaonitahadharisha, kwa nini unaleta ufumbuzi wakati watu hawataki ufumbuzi? Nilikuwa naongea na mtu mmoja leo ambaye kijana wake hali yake ni tete sana katika mkoa fulani na katika mkoa fulani. Wakinipigia simu wakinieleza kwa kweli dawa anazotumia zimefeli. Tumeingia kwenye mitandao, tumesikiliza wengi, lakini wewe angalau kidogo umeonesha matumaini. Utatusaidiaje? Hapa ndio mwanzo wa kauli yangu. Tuliodhani wamepata dawa za kisayansi, tuliodhani wamepata dawa zinazotolewa na wataalamu, hali ni tete. Ingekuwa si TR Msigwa kuendelea kupanua wigo wa fikra na kutokubali, kwa sababu mimi TR Msigwa ni Muislamu. Moja ya imani yangu, yani sheria ya imani yangu, yani mwongozo wa kitabu changu kwa lugha nyingine, unasema kila tatizo lina ufumbuzi wake. Hakuna tatizo lilokuwa duniani halina ufumbuzi.
Usiseme hakuna ufumbuzi, sema huoni ufumbuzi au ukubali ufumbuzi. Lakini ukisema hakuna ufumbuzi, kwa imani yangu unakosea. So imani yangu inasema inapowakuta tatizo, rejeeni kwenye kitabu chenu na utaratibu wa kiongozi wenu, mtapata ufumbuzi wa tatizo linalowakabili. Niliskoti siku moja Juma Bhalo na leo nirudie, anasema macho hayalaumiwi kutazama. Lakini kuna mtunzi wa kitabu Mubini nacho hapa, anasema safari ya jicho linavyoleta madhara katika maisha. Jicho linaweza likatizama likashawishika. Jicho linaweza likatazama likashindwa kushawishika, na ndio upana mrefu zaidi wa kuvumbua mambo na kuyaendea mambo. Kuna mtu anaona ili aende Kariakoo apite njia fulani, kuna mwingine anaona ili aende Kariakoo azunguruke njia fulani. Njia ni nyingi za kufika Kariakoo, za usafiri wa gari, beskeli, bodaboda na kwa miguu, lakini kuna njia nyingi ya kufika Kariakoo. Kwa sasa njia pekee ya kuondoa tatizo hilo si vinginevyo ni 4A9 na 4A5. Ndio jawabu tosha na pekee la kuweza kuleta mapinduzi katika maisha yetu, hasa kwenye upande wa dawa tulizoaminishwa kuwa ni za kisayansi, zina ubora mkubwa, zinaotolewa na wataalamu kwa kuangalia kwanza, je, kweli wewe ni positive, kwa ishara ya damu kuonesha mistari miwili, kwa kuangalia kiwango chako cha kinga kiko kiasi gani, kwa maana kimepungua au kimezidi, kwa kuangalia kiwango cha virusi kupitia mashine yenye uwezo wa kutizama damu imekopi kiasi gani, una virusi kiasi gani, kuangalia figo lako, ini lako, kuangalia uzito wako, damu una lita ngapi na kadhalika. Na baada ya hapo kuanza kupewa dawa, na baada ya muda uangalia dawa ile imekusaidia kwa kiwango gani. Kwa utaratibu huu, kwa ufupi, tuliwaona wenzetu ni mabingwa, tukawaita wataalamu na tukawaita wanasayansi, na kila jina zuri tuliwaita. Lakini swali la kujiuliza, mbona hawa wanaokuja kwa TR Msigwa wakiwa wamefeli, dawa wanazotumia zimeshindwa kuleta mapinduzi katika safari ya maisha yao kutokana na kuzitumia muda mrefu kwa kiwango kipana zaidi, hatimaye sasa dawa hizo zimefeli. Ingekuwa nami TR Msigwa, ndio nukta yangu ya pili, na naenda kumaliza kipindi changu cha siku ya leo. Yaani muda wangu niliopata leo nimezungumza nukta hizo mbili, namalizia tatu na kumaliza muda wangu. Ingekuwa TR Msigwa naye ni akili kuambiwa, naye anaridhika na taarifa anayopokea kutoka kwa watu wanaosema bila kuzifanyia utafiti wa kina au uchunguzi wa kina taarifa zile, nami huenda saizi ningekuwa naimba kama Kasuku, ukiwa positive hauwezi kuwa negative. Ni madaktari wangapi marafiki zangu ambao nawasaidia kupitia 4A9, miguu imeshindwa kuwaka moto, ganzi kwenye miguu imepotea, mwili kupungua uzito kumepotea, mzito unarudi katika mwili wake, katika asili yake, katika wakati ambao hajapata matatizo hayo, mwili unarudi. Lile joto la mwili kuchemka linaondoka, ule uchovu wa mwili kuwa mchovu umeondoka, kule kukauka mate, kule kwenda chooni kila mara, kupata choo laini, mingurumo mingi chini ya kitovu imeondoka. Ni kwa sababu ya kutumia dawa ya 4A9. Hawa wangepata furaha hii wapi kama si TR Msigwa kuto kukubaliana na wimbo ulioimbwa na wengi kuwa ukiwa positive hauwezi kuwa negative, kwa maana ukiwa mgonjwa hauwezi kuwa mzima, kwa sababu Eti mwili wako umezalisha antibody au askari wanaokuja kupambana wakabaki kama kumbukumbu ya kutoa taarifa wewe uliwahi kuugua kitu fulani. Eti lugha hii ndio iwe sababu ya wewe kutokuwa mzima tena. Nami ningekuwa kilikuambiwa, ningetumia fursa hii kusema hili ndio la kitaalamu na mwili una kawaida ya kuweka kumbukumbu. Hatukatai kumbukumbu. Unaweza ukaandika historia namna gani ulivyozaliwa, ulivyoishi, ulivyosoma. Kwa lugha nyingine unaweza ukasema CV ukaiweka vizuri, lakini haimaanishi kuwa haiwezi kufutika. Kuweka kumbukumbu ni njia nyingine, kupoteza kumbukumbu ni njia nyingine. Lakini kwa sababu tuliaminishwa na wale tunaoamini wao ni wataalamu, tukaamini kila kitu kina kumbukumbu yake, kwa maana hakipotezi kumbukumbu yake. Si kweli. Ninaonesha inawezekana na wengi wanapata mafanikio. Nimalize kwa kusema nukta ya tatu ambayo naisema kila mara ninapopata fursa ya kuzungumza. Dada yule wa Gongo la Mboto ambaye alikuja kunililia kutafuta nimsaidie fikra namna gani ataondokana na kula dawa katika safari yake yote. Lugha nzuri ninayotumia ambayo haiwakwazi wengi ni mama alionifundisha msamiati, kunaambia mwanangu, nimechoka kula karanga. Karanga nimekula kwa muda mrefu sana. Lakini mbaya zaidi, siwezi kuwa na mwenza kwa sababu anataka tuende kupima, na tunapokwenda kupima mimi tayari najitambua kuwa nina mistari miwili, mwanangu nafanyaje? Dada yule wa Gongo la Mboto ndiyo chachu au ndiyo muasisi la wazo ni namna gani tunapoteza taarifa katika mwili wa mwanadamu na mwanadamu anakuwa salama. Watu wengi wananiuliza, TR Msigwa unazungumzia sana mstari, uzungumzii dawa ya kutibu HIV. Ni kutokuelewa tu na kutokuweza kutoa fumbo ninaloliweza kulizungumza. Ili ugundulike wewe ni mgonjwa na unatakiwa uanze kutumia dawa, unagundulika taarifa ya kipimo chako mistari miwili. Ukigundulika una mistari miwili, pasipo shaka utaanza kutumia dawa. Kwa maana hiyo wewe ni mgonjwa. Alichokifanya TR Msigwa ni kutafuta njia fupi au dawa yenye kutumia itumike kwa muda mfupi, kwa sababu watu wengi wanaowasiliana na mimi, kuna mwingine ametumia dawa miaka 5, kuna mwingine ametumia dawa miaka 10, kuna mwingine ametumia dawa miaka 28, mwingine ametumia dawa miaka 35, mwingine ametumia dawa miaka 15. Wamechoka kula dawa kila kukicha. Mwingine anakwenda anachukua dawa hazitumii, anaziweka ndani, anaambia TR Msigwa, madawa haya siyali. Kwa sababu gani huli? Ananiambia ukuto kwenda unapigiwa simu. Unapigiwa simu na mimi zinaniumiza, chakula kidogo, sina, utafutaji wangu umekuwa duni. Kwa hiyo natafuta suluhisho, ni namna gani naachana na kadhia hii. Mbaya zaidi, ninapotaka kutumia, wakati mwingine natakiwa nitumie saa mbili. Saa mbili kutokana na harakati zangu za kutafuta maisha, nipo pamoja na watu, sitaki wajue kesi yangu ikoje. Naishi kwenye mazingira magumu sana, ndugu yangu, unanisaidiaje? Hii ni chachu iliyonipelekea kuweka wazi kabisa, kutokana na kesi zinavyowazidi watu, matatizo yanavyowazidi watu, lakini wakiambiwa kila kukicha msitapeliwe, hakuna ufumbuzi, lakini unawaambia ni watu wazima. Wajisemea rafiki zangu wa Zanzibari, mzigo akiubeba mwenzio ni mzigo wa sufi. Ukiubeba wewe utajua uzito wa gharama ya mzigo ule. Lakini unawaambia ni watu wazima, wanatafakari, wanaona, wanajua hali halisi waliokuwa nayo. Inakuwa kwao ni wakati mgumu, ni changamoto ngumu katika safari ya maisha yao. Wanatafuta ni njia ipi bora waweze kuondokana na dhiki hizo, hasa watoto wadogo. Nakutana na watu wenye miaka 14, 15, wapo wanaendelea kuteseka na changamoto ya maambukizi ya virus katika safari ya maisha yao. Chachu ya mapinduzi Ambayo ya kifikra iliyohamasishwa na binti ambaye alikuwa analalamika mwenza wake kazi yake haitoshi kukidhi mahitaji yao, lakini vile vile yeye mwenyewe ana ndoto yake ya kusaidia familia yake. Leo amekutana na mistari miwili, bado ana miaka 25. Je, akifika miaka 30 au miaka 40, miaka 50, anakula dawa kila siku? Ananiuliza mimi kama mimi ndo nilimwambia atumie dawa hizo. Nikamuelewa, nikamwambia nitaendelea kujifunza, na nashukuru Mungu mafanikio ya kujifunza ndo haya ninayoyaona, watu wengi kupata matumaini na furaha kubwa katika safari ya maisha yao. Leo hukuti bango sehemu yoyote ile, labda nikipata fursa kuongea kama hivi, watu wengi wananitafuta na wanapata taarifa kutokana wao kwa wao kupeana taarifa namna gani wenza wao wamepata mafanikio ya kutosha. Na nilifurahi zaidi, nilikutana na rafiki yangu mmoja ambaye nilimuondoa kwenye dhiki hii. Sasa ni mwezi wa 4 toka atoke kwenye ile dozi ya awali, miezi 3 ya uangalizi, miezi 4 bila uangalizi, lakini tulipima bado mstari unaonesha mstari mmoja. Maana hiyo hatambuliki kuwa yeye ni muathirika wa virusi vinaleta ukimwi kwa mujibu wa vipimo vilivyokuwa ndani ya nchi, hata kama baadhi ya wanasayansi au madaktari wanasema ni swala haliwezekani. Hawajiulizi walifanya tafiti gani kuthibitisha kuwa jambo hilo haliwezekani. Hilo hawalizungumzi, wanasema tu haiwezekani, kisayansi haikubaliki. Nashindwa kuelewa sayansi maana yake nini. Sayansi ni chombo kinachothibitisha uwepo wa tatizo katika mwili wa mwanadamu. Kama chombo hichi au kipimo hichi kilitengenezwa ukiwa positive kitaendelea kusema negative, kwa sababu kuna dawa iko pale ambayo kazi yake dawa ile ni kuthibitisha tatizo la mgonjwa. Mapinduzi ya kifikra yanaonesha dawa itakuwepo pale, lakini bado damu itasoma negative. Kwa maana hiyo mtu yule si mgonjwa tena. Linawezekana. Kwa hiyo walioweza hawa ni binadamu, na sisi tuliotoa jawabu hili vile vile ni binadamu. Niwe mahaba yako tu kuona huyu Msigwa analolisema hata kama ni kweli, lakini mimi sivutiki nalo, lakini analisema huyu Mwingereza au Marekani ni kweli na halina faida, lakini harizika nalo kwa sababu tu kasema mtu kutoka katika taifa lingine au taifa kubwa au taifa la wataalamu. Sisi wa Afrika tumejitenga kuwa ni watu wa kutumia bidhaa zinazotengenezwa na watu wengine. Ni swala la aibu sana, taifa lenye miaka takribani 50 bado lina watu wenye kigugumizi kwenye masuala muhimu ya kuleta ufumbuzi ndani ya taifa lao. Ni swala la fedheha sana katika mataifa ya Afrika kuona bado kuna watu wanaoaminika ni wasomi waliopewa kuongoza taasisi bado wana mtazamo binafsi ambao si mpana zaidi. Wanaridhika na kile walichoambiwa na watoto wa wenzao, hawaridhiki na kile kinachozungumzwa na watoto wa Afrika wenzao, kwa sababu ya ubinafsi na choyo kilokithiri katika maisha yao kwa maslahi yao binafsi ya tumbo lao, bila kuangalia maslahi mapana ya ndugu zao wa Afrika. Ninaamini dua ninazoombewa na Waafrika wenzangu, dua ninazoombewa na Watanzania wenzangu. Hata leo asubuhi nimeamka ishapata dua tatu. Mmoja ananiambia, TR Msigwa, kuwa makini bwana, hawa jamaa nafsi zao sio nzuri. Na wanaposema jamaa, si mtoto kutoka Uingereza, anasema jamaa, anasema ndugu zetu waliokuwa ndani ya taifa letu, kutokana na choyo kilichokithiri katika nafsi zao, wanaona hawawezi kuona mwenzao ana upeo mkubwa zaidi yao. Kilichoonekana ni chuki na fitina ndani ya maisha yao. Hichi ni kitu kinachoonekana katika safari ya maisha yao. Kwa hiyo ni vizuri tukaelewa. Mimi binafsi namaliza maneno yangu haya machache katika siku ya leo. Naamini Mungu yupo. Naamini dua za wanyonge hawa ambaye kwa kukosa kazi akashindwa kudhibiti hisia zake, akaamua kufanya biashara ya mahusiano kwa maana ya mwili wake, kutafuta kipato ili aweze kukidhi safari ya maisha yake. Kwa bahati mbaya kwenye kazi hiyo akagundulika amepata maambukizi ya virusi vinaleta ukimwi.
Hawezi kumthibitishia mteja wake kwa mujibu wa taarifa za afya yake. Akifanya hivyo atakosa soko kutokana na biashara yake jinsi ilivyo. Mtu wa namna hii anakuwa ni mgeni wa nani? Hatima ya maisha yake inakuwa ipi kama hawajajitokeza watu wenye kuwatizama mwenendo wa maisha wa Kiafrika kwa upana zaidi na kuona namna gani ya kutoa mchango wao kuhakikisha afya zao zinaimarika zaidi. Na hawa ni binadamu, ni sawasawa na mtu aliyokuwa ndani ya pipa ya grease, kila anaposhika anatereza, anaamua kukutana na mtu asiyemjua historia yake, ukubwa wa mtazamo wake wa kiafya, kwa sababu ana shida ya shilingi 10,000, anaamua kuanza safari ya maisha baina yeye na yule mtu ili apewe 10,000. Huenda 10,000 ile ndio anakwenda kumnunulia mama yake chakula, huenda 10,000 ile ndio anampa mwanaye kwenda shule, huenda 10,000 ile ndio inamsaidia mlo wa kutwa nzima kwa siku ile ya leo. Ni lazima Waafrika wenye uwezo wa kufikiri kwa kina tuweze kupanua wigo wa fikra wa kuweza kuwasaidia Waafrika wenzetu au ndugu zetu. Ndugu sio mpaka uzaliwe naye tumbo moja. Ndugu kabila, kitaifa, wote ni ndugu. Tupunguze tabia za kulaumu sana, tujenge muda mwingi wa kutafakari namna gani tunajinasua kutoka kwenye matatizo tuliokuwa nayo ili tuweze kuwatatulia wenzetu matatizo yao ili tusonge mbele zaidi. Kama hatukutumia muda mwingi kutafakari hilo, kazi yetu itakuwa ni kutazama wapi kuna kasoro na kuchukua kasoro hiyo kama chachu ya kuanza kutukana na kukashifu na kukosoa wenzetu kwa sababu ya baadhi ya mapungufu waliokuwa nayo wenzetu, kwa sababu tumeshindwa kutumia muda wetu mzuri wa kutafakari kwa kina ili kuweza kujinasua na kuweza kuwanasua wenzetu. Na tusiwe tunategemea kila tafiti ipate msaada kutoka nje ya taifa letu kwa kudhani tafiti bora ni tafiti ile ya kisayansi. Tafiti maana yake ni kutafuta. Kuna aliyoimba mziki miaka 30 Dar es Salaam, lakini hakufa hata na kumiliki Range Rover moja. Kuna kijana kaimba mziki takriban miaka 10, anamiliki zaidi ya gari 2-3. Kwa hiyo kutafuta kunategemea njia zipi unazitumia ili kuweza kupata unachotaka katika harakati za kutafuta. Unaweza ukatafuta kwa njia fulani ukashindwa kupata mafanikio. Kama leo wanasayansi wengi hawakuweza kufikia hata theluthi ambayo ameifikia T.R. Msigwa kwa miaka michache sana na kuweza kupata jawabu la kutosha. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuyaweza kuyasema haya na muda huu, na vile vile niwapongeze wote wanaoendelea kutuombea. Naamini kwa uwezo wa Mungu tutashinda. Haya ni mazungumzo yangu machache katika siku ya leo, na tutatuma kwenye kila mtandao wa kijamii. Lengo letu ni kufikisha taarifa yetu kwenye kila kona alipo Mwafrika mwenzetu, ili tuone ni namna gani tunaweza kusaidiana naye afya yake ikaimarika, akaweza kulitumikia taifa lake kwa uadilifu mkubwa na umakini mkubwa. Mungu ibariki Afrika. T.R. Msigwa.